So, Your Excellency, a peaceful and prosperous Federal Republic of Somalia is the dream of every Kenyan.
Mheshimiwa Rais, tunaitakia amani taifa la Somalia na ndio ndoto ya kila Mkenya. Ndugu na dada zenu kutoka Kenya wanataraji kufanya kazi nanyi ili tunufaike kibiashara na maendeleo.
Your brothers and sisters in Kenya look forward to working with to remove all barriers to trade, open our borders, and to establish airlinks between our two countries.
Natarajia kufanya kazi nanyi ili kuwaleta pamoja wananchi wa mataifa haya mawili.
Ni sauti yake Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta tarehe 9 mwezi huu akiwa katika hafla ya kumwapisha afisini rais mpya wa Somalia Hassan Mohamud. Siku moja baadaye, waziri wa kilimo Peter Munya akazuru eneo la Meru.
Kushuhudia sherehe ya kuchukua usukani wa president mpya wa Somalia, na ikakubalika miraa sasa itaanza kwenda kuuzwa huko na biashara kati ya Kenya na Somalia itaendelea.
Hata hivyo, matumaini ya wakulima yamerejeshwa baada ya mkutano kati ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Somalia Hassan Mohamud tarehe 15 mwezi huu katika ikulu ya Nairobi. Huu ukiwa mkutano wa pili tangu Rais Mohamud kuchukua hatamu ya uongozi. Rais Kenyatta akitoa amri ya soko kufunguliwa baada ya wiki mbili.
Pia tumekubaliana kuhusu sisi kuboresha biashara kati ya nchi zetu mbili. Tumekuwa tukifanya biashara na Somalia haswa ya miraa. Tumekubaliana kwamba biashara hii lazima ianze tena mara moja. Hatuna muda wa kupoteza. Lazima hili litekelezwe mara moja, na hivyo tumezipa mamlaka zetu zinazohusika na masuala ya muda wa wiki 2 kumaliza mchakato mzima wa masuala haya yote.
Somalia itasalia kuwa wazi kwa ukanda huu na dunia kwa ujumla. Somalia ina changamoto nyingi na ninafurahi kusikia kwamba ahadi ya Rais Kenyatta kuwa Kenya itaongeza zaidi kiwango cha mazingira mazuri ya kufanya biashara kati ya mataifa haya mawili.
Iwapo hali itarejea ilivyokuwa kabla ya marufuku, basi usafirishaji wa miraa utafanyika kutumia ndege katika uwanja mdogo wa Isiolo karibu sana na eneo la Meru badala ya Wilson ambayo ni kilomita zaidi ya 350.
Kitoka kwa shamba straight hapo kwa airport ya Isiolo ndio inaenda huko Mogadishu.
Mazungumzo haya yote ndio mwanzo wa mwamko mpya wa ufufuzi wa soko la miraa nchini Somalia. George Ajowi, Igembe ya Kati katika kaunti ya Meru, RFI Kiswahili.